Hakuna mahali ambapo kumehubiriwa neno la Mungu wale watu waliosikia ile neno la Mungu la ufalme wakabaki kama walivyokuwa. Narudia tena, unisikilize vizuri. Kuna mambo umekula, umelishwa, lakini hayajawahi ondoa tatizo ulilonalo. Bado uko vile vile na hujui usimamie wapi, uko njia panda. Yaani hujui hii huyu ndo Kristo au hii ni kitu gani? Mbona ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Uko tayari nikwambie? Bwana asifiwe sana. Kama bado una njaa ya ufalme wa Mungu, jua kile ulichokila hakijafanya utoshelevu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kristo akiingia ndani yako ni utoshelevu. Lakini ikiwa bado unatafuta solution ya tatizo ulilonalo, hujakutana na Kristo mwenyewe. Na ina kuangalia machoni vizuri, itakusaidia kupunguza kulia kwa ajili ya biashara yako. Kinachotesa biashara yako sio umelogwa, hujalogwa, ni ufahamu. Ngoja niende mbele kidogo. Shetani anapowinda mguu wa mtu, anawinda kufikiri kwako. Bwana asifiwe sana. Kazi ya kufikiri inafanywa na nafsi au kutafakari ni kazi ya nafsi ya mtu. Fikra ya mtu ndio nafsi ya mtu, ndio nafsi yake. Kwa hiyo mwanadamu awaye yote ni lazima kuzitawala fikra zake. Haya ni mambo ambayo Mungu alitupa, ambayo sisi wenyewe tuna uwezo nayo kufikiri. Unafikiri nini kuhusiana na biashara ulionayo? Unafikiri nini kuhusiana na mke ulionaye na mume ulionaye au watoto ulionao? Kila mtu anafikiri. Unapofikiri, that means katika kufikiri kuna mipango na mikakati unajiwekea, kwamba ifikapo mwaka fulani au muda fulani mtoto wangu atasoma shule fulani ili aweze kujikimu kimaisha itapofika huko mbeleni. Hakuna mzazi anayemuongoza mtoto kusoma kitu ambacho hakina tija kwenye maisha yake. Kufikiri kunakupa solution. Kuwaza kunaleta vidonda vya tumbo, pressure, magonjwa, usingizi unakoma, unawaza. Kuwaza ni mlango wa shetani kumwataki mwanadamu. Ukiona una usingizi, ulali vizuri Dominic, unawaza. Na watu wengine wameota vipara sio vya ukoo, ni vya mawazo. Na zamani nisikiaga watu wenye upara ndio wenye hela. Sasa hivi wako wengi sana. Hadi kichaa unakuta na upara. Sasa wewe umetoka wapi? Amesoma. Wanasema alisoma sana akachanganyikiwa. Na kule Moshi watu wako wengi sana waliosoma wakachanganyikiwa. Hivi unafikiri Mungu akuumbe usome ili uchanganyikiwe? Hamna kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Shetani anapo Okay, tulikuwa tunamalizia hapa. Kufikiri anakuwa analenga kufikiri kwako. Fikra. Ndio maana Biblia inasema kila fikra zipate kumtii Kristo. Kwa maana nyingine, mwanadamu ana uwezo wa kutiisha fikra zake. Una uwezo wa kucontrol fikra zako. Ni kipi ukitafakari ili kikuletee tija na ni kipi ukiache, maana hakina manufaa kwenye hicho unachokifikiri katika kukuletea maendeleo au kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Huo ni uwezo wa mwanadamu. So that means vifungo vingine huja kwa sababu ya yale mambo tunayofikiri na kuyatafakari. Mfano, mtu anafikiri na kutafakari ugonjwa ulio kwenye familia, anasema uliua babu yangu, hivi mimi nitabaki? Kwa nini? Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake, that means ajionavyo mtu katika fikra zake na kutafakari kwake kunampa the way anapotafakari na kufikiri katika damu na nyama, matokeo halisia. Kama unawaza unakufa, you will die. Kama unawaza kushindwa.
Katika biashara ulionayo au ile jambo unalolitaka kwenye manufaa, that means utashindwa. So kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa mtu hakutokani tu katika mazingira ya kawaida, kunaanzia ndani ya mtu. Mtu anaona anasema yule dada siwezi kupata. Hata ukienda kumwambia nakuoa hupati. Kwa nini? Ulishakiri kwamba huwezi. Lakini kama unakiri unaweza. Ngoja niwaambie kitu. Chatu hamezi kitu ambacho kimemzidi uwezo. Na chatu akitaka, yani anajua kabisa. Kwa wale watu ambao ni watu wametupa hizi elimu za porini porini. Anasikia kishindo, analaza kwanza kichwa chini. Ule mshindo unampa kujua hii ni kilo 200, hii ni kilo 300, siwezi, mimi ni kilo 100. Anasema Bwana asifiwe sana. Kadhalika mwanadamu ana hiyo kitu. Pale naweza. Pale Malisa anaweza, mimi siwezi. Kwani hicho kitu hajawahi kukuta? Unasema nyumba nzuri lakini kodi siwezi. Kwa kipato changu sitaweza. Lakini kuna wengine anasema hata kama sina kipato, kwa imani nitakaa kwenye ile nyumba na Bwana atafungua njia. Of course, kitendo cha kunyanyua mguu, Bwana anaenda na wewe. Imani ya mtu inaweza kumpa kitu ambacho kwa damu na nyama hakionekana, ni bayana ya mambo yatarajiwa na yale yasiyoonekana. That means yasiyoonekana katika mwili, lakini katika roho yanaonekana. Ili yaweze kuja katika mwili, lazima mtu achukue step ya imani. Step ya imani huzalisha vitu ambavyo mwilini havionekani, ila rohoni vinaonekana. Kwa hiyo imani huvuta vitu rohoni kuleta mwilini. Mtu mmoja amenielewa? Bwana asifiwe sana. So hata kama kwenu babako hakujenga, alikuwa anaendesha baiskeli, kwa imani you can drive hammer. Unasema mimi nitachora line ya umaskini kwetu. Kuanzia leo mimi fulani hatua zangu zote za mafanikio. Na itakuwa hivyo kama ulivyosema katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Yaani sijui kwa nini umekaa kwenye hicho kiti. Ingekuwa ni mimi ningesema amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Imani inaweza kusababisha vitu ambavyo mwanadamu wa hali ya kawaida hawezi kumiliki. Ndio maana kuna mtu anaweza akakuona unafanya jambo, anasema si bure, huyu mtu kuna mahali ameenda. Kwa nini? Si anakujua? Wanajua alisoma na wewe, walikuwa wanacheza na wewe utotoni, wanajua darasani ulikuwa wangapi, darasa la 7, form 1, form 2, form 6, chuo kuna sapu ulikuwa unazipiga za maana, lakini anashangaa huku mtaani kuna mahali unampiga gap. Huyu mtu hii akili ametoa wakati darasani. Let me tell you, akili ya darasani sio ya maisha. Bwana asifiwe sana. Kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho. Kila kigeukapo kinampatia faida. Ishi inayotajirisha mtu sio elimu, ni kipawa kilicho ndani ya mtu. Hujanielewa wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kipawa kinaweza kikakukalisha na wakuu. Kipawa kinaweza kutoa mavumbini, kikakuweka mahali ambapo wengine hawajakuona. Issue ni wewe unalinkije kati ya kipawa chako na imani ulionayo.